Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, ukisema wa mention wasanii ambao wana mafanikio kwa Bongo, jina la Diamond Platnumz litatokea mara nyingi sana, ama ni moja kati ya msanii ambaye atatajwa sana kwenye orodha ya hao watu ambao uta wa mention. Of course iko wazi anafanya vizuri, lakini pia hata lebo yake, lakini pia wasanii wake ambao wako signed chini ya lebo ya WCB pia ni kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa kizazi kipya kwa sasa hivi. Sasa Diamond Platnumz kama ambavyo unafahamu, wanasema siku zote usupastani mzigo wa mwiba, yani ukishakuwa mtu maarufu basi tena na huwezi kuepa hicho kitu, ama huwezi kufanya namna yote ya kuweza kuondokana na kitu cha namna hiyo. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz, zikiwemo skendo ama issue ambazo zinamhusu yeye, nyingine ni nzuri, lakini pia nyingine zinakuwaga sio nzuri sana kwa upande wake. Sasa kuna issue ambayo ameshawahi kuizungumza kuhusiana na mtoto, na kama ambavyo unafahamu, nimekwambia ukishakuwa mtu maarufu ama ukishakuwa mtu ambaye unafahamika na watu wengi, basi kuna vitu vingi sana vitaongelewa nyuma yako kuhusiana na wewe. Kumbe jamaa ana mtoto mwingine ambaye anasema huyo ndiye firstborn wake, kwa maana ya kwamba ndo mtoto wake wa kwanza kabisa. Karibu sana, join na sisi kupitia hapa Dan TV ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati ambapo tunakuwa tumezichapisha kwa kusubscribe, lakini pia baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo taarifa zetu zitakuwa zimewekwa mpya kupitia hapa. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu wa karibu ni ruksa, wala sio dhambi kabisa. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa unavyofahamu, Tanasha kwa sasa hivi ana trendi na kuna picha ziko kwenye mitandao ya kijamii ambazo zina trend zinamuonyesha Tanasha Donna na amepiga akiwa anaonyesha tumbo lile, kwa maana kwamba anaonyesha ujauzito. Ni picha ambazo zimeenda viral sana na kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, ama kila mtu amekuwa akizungumza kitu cha kwake binafsi. Diamond Platnumz anategemea ama anatarajia kuweza kupata mtoto mwingine na atakuwa ni mtoto wa nne kwa sasa hivi, lakini japokuwa mwenyewe anasema kwamba kuna mtoto mwingine ambaye anamfahamu na ni mtoto wake wa kwanza. Sasa picha za Tanasha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya comments ambazo nimekutana nazo ni pamoja na ile ambayo inasema kwamba baada ya Tanasha Donna nani ambaye anafuata? Ndio comment ambayo nimekutana naye mara nyingi sana, ama kitu ambacho watu wanajiuliza mara nyingi sana kwamba baada ya Tanasha Donna kujifungua ni nani ambaye atafuatia, ama ni nani ambaye atakuwa sasa atabeba tena ujauzito wa Diamond Platnumz, japokuwa mwenyewe anasema kwamba kwa sasa hivi inawezekana akatulia kabisa ama akaacha sasa kurukaruka. Kwenye moja kati ya interview yake wakati wa Wasafi Festival, nafikiri ilikuwa ni Mwanza, alivyotembelea moja kati ya shule, alikuwa anazungumza kuhusiana hivyo vitu na alikuwa anaelimisha watu kuhusiana na matumizi sahihi ya condom. Kwa hiyo akasema kwamba siwezi kuambia mtumie condom alafu mimi narukaruka, kwa hiyo hata mimi nitatulia. Kwa hiyo nachoambia pia natakiwa mweze kukifanyia kazi. Ndicho ambacho alikizungumza Diamond Platnumz. Sasa ahadi yake ni hiyo kwamba huenda akaseto kwa sasa hivi ama akatulia. Sasa sijui ni Tanasha ama ni yupi, na ndo mtarajiwa wake ambaye pia aliwaahidi watu na mashabiki kwamba atafunga naye ndoa ama atafunga naye harusi sasa kwa sasa hivi. Sasa kwenye moja ya interview ambayo Diamond Platnumz ameshawahi kuifanya, amewahi kukiri wazi na kusema kwamba ana mtoto mwingine ambaye ndo mtoto wake wa kwanza na yuko Mwanza. Alifanya jitihada zote za kuweza kuonana naye, lakini mama yake akawa anakataa kabisa, ama mama yake amekataga kabisa kuweza kumpa mtoto wake huyo. Na kwa sasa hivi inawezekana ana miaka kama 8 au 9 hivi kwa mujibu wa Diamond Platnumz, na anasema kwamba ni mtoto wake wa kwanza, na kipindi hicho ndo gari lilikuwa limekolea ama gari lilikuwa limewaka na mapenzi Ya wazi kabisa na Wema Sepetu. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho Diamond Platnumz alienda na kujaribu kutaka kumchukua, lakini mama yake akakataa, na anasema kwamba baadhi ya washikaji zake wakiwemo wasanii pia wanafahamu kuhusiana na issue hii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema kwa uhalali watoto ambao yeye anawafahamu sasa kwa sasa hivi, maana yake ni kwamba watatu ambao wapo na wanne huyo ambaye anatarajiwa kuja sasa hivi kutoka kwa Tanasha Donna, lakini watano ndo huyo sasa ambaye ndo mkubwa wao ama ndo mtoto wake wa kwanza, ila jitihada zote zilizofanyika alishindwa kabisa kuweza kumchukua mtoto huyo. Kwa hiyo hao ni kwa idadi ambao anawafahamu. Inawezekana wapo wengine kwa idadi nyingine pia, na huenda idadi ikawa inaongezeka, kwa sababu nimeshakwambia pale mwanzo kabisa, ukishakuwa mtu maarufu ama ukishakuwa mtu ambaye unafahamika, kuna vitu vingine huwa vinakuja, huwezi kuzuia. Yaani ukishakuwa na mtu wa namna hiyo, basi vitu vingi sana vitakufuata ama vitakuwa vikitokea. Watoto wazuri of course watakuwa ni sehemu yako, ama watakuwa wanapenda sana kuweza kushare na wewe, wakijua wewe ni msanii ama wakijua wewe ni mtu fulani. Lakini pia unafahamu Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa sana na skendo hizo kuhusiana na watoto, na kuna kipindi tena zilivuma taarifa za kwamba ana watoto mapacha wako Marekani na vitu vingi sana ambavyo vilizungumzwa kuhusiana na issue ambayo imeshawahi kutrendi sana. Kwa hiyo huenda pia kuna wengine zaidi ama kutokea kwenye idadi ya watu watano, inawezekana wakawa wanafika hata 7, 8. Kama Zari mwenyewe anasema kwamba ana mpango wa kuweza kuzaa watoto hata 10 ili wakikutana Christmas au sherehe zile za mwisho wa mwaka ana enjoy na anakuwa happy. Kwa hiyo pia Diamond Platnumz inawezekana anakifanya hicho, na kuna ile maandishi ya kibibilia anasema kwamba nendeni mkaijaze dunia, ndivyo ambavyo pengine anafanya hivyo. Kwa hiyo kuna ishu nyingi sana ambazo zimekuwa zikimhusisha Diamond Platnumz, na ni mmoja kati ya msanii ambaye pia amekuwa yuko wazi sana, ama huwa anazungumza, hapendi kuficha vitu vyake ambavyo vinamuhusu. Kama ishu ni ya kweli, basi atakwambia ishu hii ni ya kweli kabisa, ama kuna kitu hichi na kweli kilitokea, kilikuwa hivi na hivi. Ni moja kati ya msanii ambaye ana discipline kabisa kwenye ishu ambazo zinamhusu, amekuwa akiweka wazi, tofauti na wasanii wengine. Anafahamu impact ama anafahamu namna ambavyo inaweza ikamwathiri, ama anafahamu pia namna ambavyo anaweza kaharibu biashara zake na vitu vingine vingi, kwa sababu ukishazungumza Diamond Platnumz maana yake ni kwamba unazungumzia brand fulani hivi ambayo kwa sasa hivi imekuwa kabisa, na ametumia muda mwingi sana ama muda mrefu kuweza kuitengeneza na kuweza kuwaaminisha watu mpaka kufikia levels ambazo yupo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa pale ambavyo anakuwa anafanyiwa interview ama anapokuwa kwenye interview, anajua ni vitu gani vya kuvizungumza anapokuwa anaulizwa maswali. Naweza kusema kwamba inawezekana akawa anajitofautisha na baadhi ya watu wengine maarufu kwenye issue za interviews na kuongelea mambo yao ambayo yanawahusu. Japokuwa wengine wanasemaga kwamba waongelee sasa kazi ya muziki ila wasiongelee vitu vingine. Kwa sasa tukisema tusiulize kuhusiana na maisha ya kawaida, sasa nafikiri sijui tutauliza vitu vingine vipi, kwa sababu muziki unaofanya ndo maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo pia vinaendelea kuhusiana na maisha yako, watu wengine wangeweza kupenda kufahamu, kushare na wewe, lakini pia watu wajue kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na wewe. Kwa hiyo nafikiri pia hata wasanii wengine wanaweza kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz. Zinazungumzia hapa kwenye issue ya discipline ama kwenye issue ya namna ya kuweza kujieleza. Anafahamu namna ya kuweza kujieleza. Kwa hiyo wengine pia mnaweza kujifunza, fuatilieni Diamond Platnumz anapokuwa kwenye interview. Lakini pia kingine sasa, kwa sababu Diamond Platnumz nafikiri kwa idadi ya watoto ambao anao wanahitaji sasa hivi kuwa karibu, ama the way ambavyo wanazidi kuongezeka kwenye listi wanahitaji kuwa karibu, yani kwa maana kwamba anatakiwa kuweza kutengeneza familia ambayo sasa itakuwa na mahusiano bora, yani mahusiano mazuri, watoto wake wote wawe sehemu moja maybe, ama watengenezewe mazingira fulani ambayo yatawafanya wawe ni watu ambao wanatambua kwamba mimi na mtu fulani ni ndugu na wawe na ukaribu. Hata Zari the Boss Lady alimshauri ama alitumia kama njia ya kuweza kumshauri na kusema kwamba atengeneze sasa familia ama watoto wake hawa waweze kuwaunganisha sasa waweze kuwa Karibu, kwa sababu kwa idadi ya watoto ambao wanao, of course ni family tosha. Hebu imagine una watoto watano alafu kila mtu anakupigia kelele unapokuwa unatoka nyumbani. Mtoto ana raha yake bwana. Bana, karibu tena uweze kujiunga na sisi kupitia hapa Dan D TV ili unaweza kupata madini yote haya kila siku na kila wakati. Simple sana, subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya kwa wakati. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa kabisa, wala sio dhambi. Mkaribishe tu kiroho safi na umwambie bwana, hapo ndo sehemu pekee ambayo utaweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. For more comments kuna sehemu ya kuandika hapo, ama utaona ni ngumu pia unaweza kunicheki na tukapiga story nyingine kibao kupitia kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram pekee. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, yani Eva ambayo ni ya Kiswahili. Endelea kutufuatilia kupitia hapa Dan D TV. See you next time.